Mpendwa, na kualika kwa tafakari yetu ya siku hii ya leo. Kwa majina ni Steve Mbugua Thoithi toka jimbo kuu la Mombasa, Kenya. Na somo letu la leo ni kwa nini mateso haya yote? Kwa nini mateso haya yote? Why all this suffering? Tunaishi nyakati ambazo dunia inateseka kweli. Mambo mengi hayaendi. Hali zimekuwa ngumu, ni kilio kila mahali, kila upande wa dunia. Na watu wengi wanamlaumu Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hali hizi. Nakumbuka siku chache zimepita, jamaa mmoja akanipigia simu, kaniandikia kwanza ujumbe akiwa anaeleza jinsi amekasirika na Mwenyezi Mungu, hata ameacha kwenda kanisani kwa maana mambo hayaendi, hajakuwa na kazi muda fulani. Ameingia kwenye biashara moja na rafiki yake mmoja wa karibu, na amemdanganya akamwibia zile hela zake, na alipoteza hela nyingi tu. Sasa yeye na mke wake wamekaa hali si hali, wameamua aende kanisani, amekasirika na Mwenyezi Mungu. Nilipokuwa nasema naye, nitamani kujua kitu kimoja tu. Katika biashara hii ambayo ilianguka, Mungu lawama yake inatoka wapi? Je, walimhusisha Mungu kabla hajaingia kwenye biashara? Ni mara nyingi wanadamu tunachukua hatua fulani, baadaye tunamlaumu Mungu, ila hali wakati tunaanzisha hatumuhusishi wala hatumuulizi. Na ndio maana neno la Mungu linatuambia kwenye Methali 26 mstari wa 2, laana sio stahili mtu haimtuii, laana sio stahili haikuangukii. Ukiona malaana yanakufuata kwa njia moja au nyingine, tunastahili, tumefungua milango fulani fulani, ndio maana mateso mengi yanaingia. Kwa kiasi kikubwa mateso tunayopitia ni kwa ajili ya kufungua milango, kwa ajili ya kustahili. Ni mateso machache mno ambaye siyo ya kustahili, ambaye si hali ya kawaida kupata mateso kama haya, kama yale ya Ayubu. Wakati Ayubu anakuja anateseka, si kwamba alikuwa ametenda dhambi. Ayubu alikuwa ni mtu mwema, mtu mwadilifu, mtu mwaminifu, lakini Mungu alimruhusu shetani amjaribu tu. Ilikuwa ni kwa ajili ya utukufu wake Mwenyezi Mungu. Na si mara nyingi hali kama hizi zinapatikana, mara nyingi ni kwa ajili tumefungua milango. Inaitwa unnecessary suffering, ambayo tungeweza kuepuka, lakini tumefungua milango. Mara ile necessary suffering, ala mateso ambaye yanakuwa na sababu muhimu, ni yale yanaitwa salvific, au yanayoleta wokovu ama kutakatifuzwa au kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu, kama yale ya Ayubu. Lakini mateso kwa kiasi kubwa, hata mateso yote ukirudi nyuma kabisa, utapata chanzo chake kikubwa ni dhambi. Mateso ya Kristo mwenyewe ambaye ni Mungu, hajawahi tenda dhambi, hatawahi tenda dhambi, hayakuwa kwa ajili ya dhambi zake, lakini alikuwa kwa ajili ya dhambi zetu. So dhambi bado inahusika. So mateso kwa kiasi kubwa yanatokana na uovu, hata yale ambayo yanatusanctify. Tunakuwa ama tutakatifuzwa kwa sababu kuna uchafu fulani umeingia, ndio maana tunarekebishwa tuwe sawa. Mateso mengi ni kwa ajili ya kujitakia wenyewe, kwa ajili ya kujihusisha na adui yetu Ibilisi. Kila chaguo lina madhara yake. Choices have consequences. Mungu alipoumba dunia hii, aliumba dunia ambayo ilikuwa kamilifu, ilikuwa haina dosari hata kidogo. Mwanzo 1:31, neno la Mungu linasema, baada ya kuumba vyote mpaka wanadamu, Mungu akaona kila kitu alichokifanya kuwa ni chema kabisa, hamna dosari, chema kabisa. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. So Mungu aliumba dunia ambayo ilikuwa na dosari, kila kitu kilikuwa kimekamilika vizuri. Lakini dunia ya leo tunaangamia, ni kilio, ni mateso, ni hali ya kukosa, hali ya kukosa mpaka security, hauna ulinzi, hamna utulivu, hamna amani. Je, haya ndio mapenzi ya Mungu? Je, hii ndio furaha ya Mwenyezi Mungu? Ndoa zinavunjika, familia zinateseka na kuporomoka, maombolezo karibia kila familia Kenya na dunia nzima kwa ajili ya hali ya corona. Kila familia inaomboleza, wanaomboleza mpendo wao au jirani au rafiki, mtu wa karibu, au wana mtu ambaye ni mgonjwa sana. Hakuna familia ambaye haina mtu ambaye angalau anateseka wa karibu. So wote tuna kilio, tuna majonzi, tunaomboleza. Kazi zimepotea, watu wamefutwa kazi, biashara zinaanguka, zinaporomoka, miradi inazoroteka, hali si hali. Wengi wanapoteza matumaini mpaka depression, kuchanganyikiwa kwa mawazo kuna tutawala, kuna tuangamiza. Je, hii ndiyo furaha ya Mwenyezi Mungu? La hasha, hajawahi furahia hali kama hii hata kidogo. Sira 15 Mstari wa 14 hadi 17, Mungu anatukumbusha kwamba wakati Mungu ameumba mwanadamu, alimpa uwezo wa kuchagua na kuamua mambo yake mwenyewe. Uwezo wa kuamua na kuchagua uko juu yako na juu yangu. Na anasema ukitaka unaweza kutii amri, halazimishi. Amekupa nguvu na uwezo, amenipa nguvu na uwezo, lakini halazimishi. Anatuambia tukitaka tatii njia zake, kama hatutaki hatutotii. Na dunia leo kiasi kubwa tumeamua kutokutii Mwenyezi Mungu. Anasema mbele yako nimeweka moto na maji, nyosha mkono wako nichagulie. Mara nyingi tunanyosha mkono tunachagua maji, moto, na ule moto unatuguza kisha tunalia, tunamlaumu Mwenyezi Mungu, ila hali ametuwekea maji na moto. Badala tukwe maji atunyweshe, atuogeshe, atufanye safi, naenda kwa moto tunaungua. Anasema mbele yako nimekuwekea uzima wa milele na moto wa milele, kifo na uhai, chagua. Asa Mungu ameweka yote, amekamilisha yote. Ameshamtuma mwanawe pekee aje achinjwe sadaka kwa ajili yako ili tupate uzima wa milele, lakini hata kulazimishia ule uzima wa milele. Ni wewe mwenyewe utaamua. Hata kulazimishia kwenda mbinguni, bali wewe utaamua. Hekima 2:25 na 24, Mungu anasema alipoumba mwanadamu alituumba tuishi milele. Hakutuumba tufe, hakutuumba tuteseke, alituumba tutawale pamoja na yeye. Lakini kwa wivu wa Ibilisi, wivu wa Shetani, kifo kiliingia duniani. Shetani anakuonea wivu, ananionea wivu. Lakini ajabu ni kwamba tunaenda upande wake, na ndio maana anateseka. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, na ukienda upande wa Ibilisi utapata baraka zake ambazo ni laana. Kinyume cha baraka ni laana, na ndio maana Mungu anasema mtu apati laana kama hastahili. Mateso mengi toka mwanzo, wakati Adamu na Hawa walipoteza njia, walipokula tunda vile Mungu aliwaambia sile, waliambiwa kuanzia leo utakula jasho lako. Mpaka leo tutakula jasho letu. Madhara ya ile dhambi ya Adamu na Hawa. Na haitosheki, nafanya kazi usiku na mchana, hela hazitoshi hata za tumbo. Kumbuka injili ya wiki jana, injili ya tali ya tumbo. Tumekuwa watumwa na teseka, tupige utumwa teke. Leo hii mama anazaa kwa uchungu kwa ajili ya dhambi ya Adamu na Hawa. Choices have consequences. Kila chaguo lina madhara yake. Chaguo nzuri madhara mazuri, chaguo mbaya madhara mabaya, uchungu na kilio kama tunaona dunia ya leo. Tunateseka kwa ajili, sababu moja kubwa ni kwamba tumeondoka kwa mpango wa Mwenyezi Mungu. Hatujajialign, hajakuwa kwenye hali ya Mwenyezi Mungu. Kumbuka Edeni inamaanisha kwenye uwepo wa Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Yudithi 5 mstari wa 17 hadi 18 kina summarize historia ya wana wa Israeli. Kinasema kila wakati wana wa Israeli waliwacha dhambi, wakafuata njia za Mungu, waliendelea kimaendeleo, kiuchumi waliendelea, kwa maana Mungu wao anachukia dhambi, anachukia uovu. Na wakati waliwacha uovu, Mungu aliwabariki. Lakini kila wakati waliwacha njia za Mwenyezi Mungu, waliteseka, walipigwa vita, walichukuliwa nyara, walipelekwa kwa nchi geni, waliteswa, hekalu lao likabomolewa na likateketezwa kila wakati, na miji yao ikachukuliwa na wale maadui wao. Kila wakati walimwacha Mwenyezi Mungu. Inamaanisha kumwacha Mwenyezi Mungu kuna mateso, kurudi kwa Mwenyezi Mungu kuna baraka. Na hii ndiyo hali ya Mwenyezi Mungu. Kumbuka Mungu ametupatia constitution yake, kanuni zake. Kuna kanuni za kila nchi, lakini kanuni kuu ni ile ya Mwenyezi Mungu. Na Mungu anasema mkija kwa njia zangu, kifuata sheria zangu, nitawabariki, lakini msipozitii mmelaaniwa. Mateso. Sodomu na Gomora ilibomolewa na kumalizwa kwa ajili ya dhambi moja kubwa, pamoja na zile zingine ndogo ndogo. Dhambi ya Sodomi, mambo ya wanaume kwa wanaume, homosexuality, ndio maana ilimalizwa. Asa leo na Sodomu ni gani hatari? Ni wakati upi ambao dhambi imekithiri zaidi? Unaweza angalia watu wa Sodomu na Gomora ukasema walikuwa watu waovu kweli, wanaume wote wataka kulala na malaika wale wa Bwana, ukasema wale watu walikuwa waovu sana. Je, leo naomba tuteremke polepole tuangalie leo kuko vipi. Leo hii mambo haya homosexuality yamekuwa kawaida dunia nzima. Nchi zetu kwenye constitution, katiba zetu, tunapitisha mambo kwenye katiba. Hata wacha mambo ya wanaume na wanaume tu, hata wanawake kwa wanawake, mpaka wanafunga ndoa pamoja, ndoa za kishetani, na tunapitisha kwenye katiba zetu lesbianism. Angalia leo hii bestiality, watu kulala na wanyama, masturbation, maduka makubwa ya vyombo vya kujimalizia, wenda wazimu mkubwa. Pornography imekuwa ni industry kubwa ya picha za ngono kwenye televisheni, kila mahali, kwenye internet. Abortion, utoaji mimba imekuwa ni kawaida. Haya mambo hayakuwa Sodomu na Gomora. Dunia leo tumeoza kuliko Sodomu na Gomora. Mambo ya mauaji, assassination za kisiasa, Tunayaona kila wakati. Watoto wa leo wanapangia wazazi wao kuwaua ili wachukue mali yao. Dunia imeoza. Hali kama hii haikuwa wakati wa Sodomu na Gomora. Hali yetu ni mbaya zaidi. Angalia tamaa ya mali iliyoko leo, tamaa ya ajabu mno. Angalia uongo uliokithiri katika dunia ya leo. Angalia mambo ya hongo, rushwa kila mahali imekuwa ni kawaida. Angalia mambo ya zinaa, uasherati, uzinifu hata kwenye ndoa, wasichana dogo kujianika mili na kuuza miili yao. Hali hii haikuwa kata Sodomu na Gomora. Leo dunia imeoza zaidi. Je, tutasema mateso yetu ni ya bure, hatuyastahili? Methali 26:2 inasema laana asiyostahili mtu, mateso asiyostahili mtu hayampati. Jamani, tumefungulia ibilisi mlango na ndio maana anatutesa. Kumbukumbu 27 mstari wa 16 inasema alaaniwe mtu yote anayemdharau baba yake na mama yake. Alaaniwe mtu yote anayedharau baba yake au mama, anayedharau mzazi wake, na watu wote waitike amina. Asa leo hii sio kudharau tu watoto wanadharau wazazi wao, mpaka wanapanga kuwaua. Yaani imefika level hiyo. Na utasubiri tutafute kwa nini tunateseka kama tumekosa kuheshimu baba na mama. Na amri ya pekee ambayo beba baraka ni amri ile ya heshimu baba na mama upate heri na miaka mingi duniani, upate baraka. Ukienda kinyume, neno nasema tumelaaniwa, tutateseka, tutalia. Na kama tutabadili njia zetu, ndugu na dada, tutaendelea kulia. Dunia itazidi kuharibika, mambo yatazidi kuwa machungu zaidi, mpaka turudi kwa upande wa Mwenyezi Mungu. Tusitafute mbali kwa nini tunateseka. Haya mambo yako wazi kabisa. Leo hii hamna kuheshimu wazazi, ni kuwachinja. Wale wanaozeeka leo hii, badala tuangalie vizuri, tunawaita wachawi, tunawachoma tu kabisa. Hapa kwetu Kenya imekuwa ni kawaida kwenye maeneo fulani ya nchi kuchoma wale wazee wakongwe. Wewe unaelekea kuzeeka, pia utaitwa mchawi, utachomwa tu. Dunia imezidi kuoza. Wazazi tunawalaghai mali yao na kuwamaliza. Jamani, Mungu atuhurumie. Tusiulize kwa nini tunateseka, bali turudi kwa njia za Mwenyezi Mungu. Hamna haki kwenye taifa, kwenye wanasiasa, kwenye viongozi wa serikali, taasisi zote, hata za kibinafsi, haki imetoweka. Dunia ya kumalizana. Mwalimu Nyerere, president wa Tanzania ya kwanza, alisema Kenya is a man eat man society, ni mtu anakula yule mwingine. Ndio tumefika pale na malizana, lakini sasa si Kenya tu, mbali dunia nzima, na ndio maana tunaangamia. Kiburi na kukosa utii imefika kipimo ambacho hakijawahi kuwa duniani tena. Mungu atuhurumia, turehemu, turudi kwa njia zake, tuache kuteseka. Samueli wa kwanza 15 mstari 22 na 23, Samueli anatuambia, alimwambia Sauli na nakwambia wewe na mimi, je, Mwenyezi Mungu anapendelea zaidi dhabihu za kuteketezwa na matambiko kuliko kuitii sauti yake? Tazama, kumtii yeye ni bora kuliko matambiko na kumsikiliza kuliko kumtambikia mafuta ya beberu. Uasi ni sawa na dhambi ya kupiga ramli au uchawi. Uasi ni sawa na dhambi ya uchawi, na kiburi ni sawa na uovu wa kuabudu vinyago. Unapokuwa na kiburi na mwabudu ibilisi, unapomwasi Mungu, wewe na mchawi hamna tofauti. Asa kuna wachawi wengi na washetani wengi ambao tuko kanisani leo. Nasema tumeokoka, nasema napokea Ekaristiya, lakini kulingana na neno la Mungu ni wachawi ndani ya kanisa. Ndio maana dunia leo imeoza. Biblia inasema mstari 23, kwa sababu umeikataa amri ya Mwenyezi Mungu. Sauli anaambiwa mfalme, naye amekataa kuwa mfalme. Alibaki kuwa mfalme aliyekataliwa. Inawezekana tukabaki kuwa Wakristo waliokataliwa, taifa la Mungu ambao tumekataliwa. Mwanadamu ana kipimo, Mungu hana kipimo. God is unlimited. Tuna vipimo, si tuna mwisho wetu. Hekima yetu na kipimo, maarifa yetu na kipimo, ujuzi wetu na kipimo. Tuna mwisho wetu. Knowledge yetu si unlimited kama Mwenyezi Mungu. Angalia corona hasa inaelekea miaka miwili na kusonga mbele. Hamna suluhu iliyo mbele yetu ambayo tunaiona wazi. Suluhu zote zina utata. Nakumbuka mwaka jana mwezi wa 5 nilitoa fundisho langu la kwanza kwenye mitandao lililosema kwa lugha ya Kiingereza, Beyond Science there is God. Kabla na baada ya sayansi kuna Mungu. Hasa ni mwaka mmoja na miezi mitatu imepita. Nilitoa onyo kwenye ile fundisho nikasema, solutions za wanadamu iwe ni sayansi bila Mwenyezi Mungu inaweza ikachukua muda mrefu sana. Inaweza ikateseka sana, tukaangamia sana. Na hata baada ya kupata suluhu inawezekana isiwe suluhu ya kudumu. Hasa ni miaka miwili inaenda na tutahesabu.
Mungu atuhurumie. Tusiporudi kwa njia za Mwenyezi Mungu asiye na kipimo, tubaki kwenye njia zile zenye vipimo ambazo ziko limited, tutateseka. Tukose kumtii Mwenyezi Mungu kwa maangamizi yetu wenyewe. Anasema hivi kwenye Kumbukumbu 28 mstari wa 15 hadi 24, ni laana kwa wasiotii. Ukisoma mstari wa kwanza hadi 14 ni baraka kwa wanaotii. Turudini kumtii Mwenyezi Mungu tupate baraka. Tunateseka, tuna kilio. Mstari wa 15 kuendelea, laana kwa wanaotii, anasema hivi: lakini kama hamtaitii sauti ya Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, au msipokuwa waangalifu kutekeleza amri zake zote na masharti nayo waamuru leo, basi mtapatwa na laana hizi zote. Mtapatwa na laana hizi zote. Mtapata laana katika miji yenu na mashamba yenu. Vikapu vyenyu vya nafaka vitalaaniwa, na vyombo vyenyu vya kandia mikate. Hata sadaka nayetoa, vikapu vya nafaka vimelaaniwa kwenye miji na mashambani. Angalia leo ni laana, ni kilio kila mahali. 18 nasema watoto wenyu watalaaniwa, watoto wasio na hatia wanalaaniwa mpaka mashuleni, wanajinyonga siku hizi, wanachukua kamba, wanajitoa uhai. Korona inawapata vile vile kwa ajili ya malaana ambayo tumeleta duniani. Sema watoto wenyu watalaaniwa na mazao yenyu ya nchi, mifugo yenu italaaniwa isiongezeke, mifugo inakufa, biashara zinakufa. Leo hii watu wanakufa na njaa, mateso, kazi zimeisha, biashara zinafungwa. Tunapitia malaana mengi tu. Tumrudieni Mungu. Mstari wa 19 nasema mtalaaniwa mnapoingia na mnapotoka. Mwenyezi Mungu atawaleteni maafa yamezidi. Kila familia inalia leo. Vurugu na kukata tamaa katika shughuli zenyu zote. Depression imekuwa ni kama kawaida. Inasema mpaka miangamio pesi kwa sababu ya uovu wa matendo yenu na kwa sababu ya kumwacha Mwenyezi Mungu. Tumrudieni atuondolee hali hizi. Mungu hajashindwa kuondoa korona. Anasema 21, atawaleteni maradhi mabaya mpaka wote mmeangamia kabisa katika nchi ambayo mnaenda kuimiliki. Maradhi kama haya, kisukari kinamaliza watu, kansa inamaliza watu, HIV inamaliza watu. Sasa korona ipo, tunaangamia na magonjwa moja baada ya lingine, maradhi mabaya. 22 nasema Mwenyezi Mungu atawashambulia kwa kifua kikuu, homa, majipu, joto kali, ukame, dhoruba na ukungu. Mambo haya yatawaandama mpaka mmeangamia. Tusije tukaangamia na Mungu bado yuko pale kwenye kiti chake cha enzi, na mwanawe ameshachinjwa sadaka kwa ajili yetu. Kwa mapigo yake tumepona. Hatupati uponyaji kwa sababu tumerudi kwa njia zile ambazo zilimfanya aje afe. 23 inasema mbingu zitakauka kama shaba nyeusi bila mvua, na nchi itakuwa kame chuma kama chuma. Ukame kila mahali, na kwenye mvua watu wanaangamia na floods, mafuriko. Angalia Amerika na nchi zingine wanapata tornado na mambo mengine makubwa zinaangamiza watu. 24 nasema Mwenyezi Mungu ataifanya vumbi na mchanga kuwa mvua yenu. Vumbi na mchanga, nzige wanaangamiza nchi yetu. Vumbi litawanyesheni mpaka miangamizwa. Mungu wa huruma atuhurumie. Sasa tufanyeje? Tufanyeje ili kilio hiki kipungue, maangamizi haya yapungue, kilio, mateso haya yapate kupungua? Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 13 hadi 15, Mungu anasema nikiwanyima mvua au nikiwaletea nzige wale mimea yao, au wakipatwa na maradhi mabaya. Haya mambo yote yako Kenya na maeneo mengine duniani. Nzige wanatafuna nchi yetu, miaka mitatu nne wanatoka wanarudi, wanatoka ni kama kwao, wamesettle hapa kwetu, mimea wanamaliza nchi yetu. Mungu anasema nikiwanyima mvua au nikiwaletea nzige wale mimea yao, au wakipatwa na maradhi mabaya, kama watu hao wangu watajinyenyekesha, wakasali, wakanitafuta na kuacha njia zao mbaya, basi mimi nitawasikiliza kutoka juu mbinguni, nitawasamehe dhambi yao na kuistawisha nchi yao. Kama watu wangu wakiwacha njia zao mbaya, wakasali, wakanililia, wakanyenyekea, wakawacha uovu, Mungu anasema nitawasikiliza toka juu mbinguni. Inawezekana sala zetu zinakuwa ni kama kelele mbele yake. Anasema nitasamehe dhambi yao na kustawisha nchi yao tena. 15. Sasa nitalichunga hekalu hili na kusikiliza maombi yatakayofanyika hapa. Kumbuka mwili wako na mwili wangu ni hekalu la Mwenyezi Mungu. Tumrudieni Mungu ili sala zetu zipate kusikika. Tunaweza fanya hivyo. Waninawe walifanya hivyo na Mungu akasikia kilio chao, hakuangamiza. Hata sisi tunaweza. Hebu tufikiri tu kibinadamu kidogo. Kenya ni nchi ya Wakristo asilimia 30, 80, 80%.
Hebu fikiria, tukawa Wakristo kweli na wale wenye dini zingine wawe wenye hizo dini kweli, wafuate sheria za Mungu kweli, Wakristo 80%, tukawa Wakristo kweli, inamaanisha hamna Mkristo kumnyanyasa mtu mwingine, kwa maana kwenye Ukristo ni upendo, hamna chuki. Jamani, si ufisadi utaondoka mara moja, utahama mara moja. Tukiwa Wakristo kweli, ufisadi hautakuwa na nafasi kwenye nchi yetu, dhuluma itaondoka, kuibiana mali haipo, mashamba hamna kuuana kwa ajili ya mali, kwa maana kuna upendo. Hamna kuchukua mke wa mtu mwingine kwa sababu we ni Mkristo, we ni mtu wa Mungu. Hamna utoaji wa mimba tena, maovu mengi yataondoka. Hamna mambo ya wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Hamna mauaji ya kisiasa, hamna siasa ya chuki, hamna kuiba pesa za COVID tena. Watu hata kufa na njaa ilhali nchi ni tajiri. Jamani, haya mambo machache niliyetaja, tukiweza kuyakamilisha, shida za Kenya hii hazitapungua 70% na kwenda juu. Kama hamna rushwa, inamaanisha hata faida ya biashara itaongezeka, kwa maana faida kubwa inaenda kwa kuongana. Amani itaongezeka kwa nchi. Hatutaangamizana tena, mbali tutajuliana hali na kutakiana mema. Shida kubwa, kilio kikubwa kitaondoka. Hata ukiangalia kwenye hali ya kawaida, amani itarudi. Hamna mtu kumdhania mwenzake vibaya, hamna kuangamizana, amani itarudi, mateso mengi yataondoka. Na ndio vile Mungu anavyosema, turudi kwa njia zake, tuache kumalizana na Mungu atatupigania. Njia ya pekee ya kumaliza mateso mengi tuliyo nayo leo hii ni kurudi kwa muumbaji wetu aliye na manyo ya maisha yako na maisha yangu, aweze kutuondoa kwenye njia ya laana, aturudishe kwa njia ya kubarikiwa hapa duniani mpaka tufike kwake mbinguni, tuishi na yeye milele yote. Tuombe neema hii leo, tuondokee mateso mengi. Kwa kiasi kikubwa mateso tuliyo nayo duniani ya leo tumejiletea wenyewe. Mungu wa huruma atuhurumie, aturehemu, atakase kwa damu ya mwanaye, ajaze Roho wake Mtakatifu asaidie tuishi maisha mema na matakatifu, maisha ya upendo, kumpenda Mungu kwa moyo wetu wote, kwa akili yetu yote, kwa nguvu zetu zote, kwa fedha zetu zote, na jirani zetu kama nafsi yake, kuwatumikia majirani zetu kama sisi wenyewe, vile Kristo anavyosema, nalikuwa na njaa ukanilisha, nilikuwa na kiu ukaninywesha, nilikuwa gerezani ukaja kunitembelea, hospitalini ukanishughulikia. Tukifanya haya, mateso mengi yataondoka na nchi yetu na dunia nzima itastawi. E Bwana, tusaidie. Kwa njia ya Kristo naomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina. Do you wish to optimize your business performance? Data is a crude oil, analytics is a refinery. Demystify statistical data analysis using Excel and other computer packages. Gather critical information from your data. Generate easy to digest descriptive executive reports. Derive insights to formulate informed policies. Make evidence-based and transformative decisions. Further empower your executives to fortify your business through data analytics corporate training. For more information, email swyinspire@gmail.com, call or WhatsApp +254 784 572829. Kama ungependa kuendelea kupokea mafundisho haya, fundisho la kila Jumamosi na mafundisho mengine katikati ya wiki, na sasa mafundisho yaliyo na watu au live audience, bonyeza kidude cha subscribe kwenye channel hii ya YouTube ya Steve wa Yesu, na baada ya kubonyeza kidude cha subscribe, hakikisha kwamba pia umebonyeza ile kengele ya notification, ili kila wakati ujumbe unapeperushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako ya mkononi. Tuonane kwa somo lijalo. Mungu anakupenda sana, akubariki na shughuli zako zote na family yako. Bye bye.